Huduma ama vipawa. Kuna watu wamezaliwa na vipawa vyao naturali, na kuna watu wameteuliwa na Mungu bila kuingia makanisani huko, alikuwa anafuata tu njia za maombi na akapata kuinuka, kama vile Abrahamu alivyoteuliwa na Mungu. Unapata kuna watu wako kanisani tangu tokea jadi mpaka jadi, anangoja ateuliwe na mchungaji ndio aanze kufanya huduma. Kuna mahali unapoingia kanisani mchungaji anakuuliza, hii huduma yako umeteuliwa mwanzo ama bado? Unamwambia mimi niliteuliwa na Mungu, huduma yangu ilifunguka tu hivyo naturali. Anakuambia hapana, lazima utafute mwombezi akuteue. Mungu akitaka kukuteua hatumii binadamu. Na watu wengi sana ambao wameteuliwa na binadamu unapata wanasumbuliwa, kwa sababu binadamu anakuambia kama si mimi hiyo kipawa akingesimama. Kuna watu wako kanisani wanangoja kuteuliwa na wachungaji, wameishi jadi tu jadi mpaka ashikishwe mkono atengenezewe kanisa mahali ndio aende, na bado anapigwa vita. Kuna watu ambao wako na vipawa wamefika mpaka mwisho, wamechoka. Ikiwa Mungu amekuteua unahisi una huduma ndani yako. Siku hizi kuna mitandao, siku hizi kuna vitu vingi unaweza kufanya kupitia hizo vipawa vyako. Si lazima ungojee mtu aje akuteue. Mungu akiingia ndani mwako, akianza kufanya kazi ndani mwako, akikuteua wewe, yeye ndiye atatembea na wewe. Mimi nimezaliwa na vipawa vyangu naturally. In as much as nilikuwa natumika na sikuwa najielewa, ilibidi tu nisimame niondoe the karma ambayo ilikuwa ndani mwake na nikapata kualign. Mimi hakuna mtu ambaye nilisema sijui nilienda mahali akanishika mkono. No. Na hiyo ndio huwa tunatatizana na mambo ya kanisani. Maana ukienda kanisani pale mtu akuuliza, hii kipawa chako ulifungulia wapi? Ukiambia mtu nilifungua mimi mwenyewe nilizaliwa nayo ilifunguka yenyewe, mtu anaona ni kama ya mapepo. Ukiingia kwenye ndimi naye unaongea naye kwenye ndimi, akiingia kwenye interpretation unaingia interpretation. Na because it's the male world, it thrives and kwa domination na control, anataka kujionyesha kwa watu. Yani someone wants to manipulate you with your gifts. Mungu akikuteua amekuteua, si lazima uteuliwe kanisani. Kuna watu wana vipawa vikubwa, huwezi command their spirit. Mtu kama mimi, you cannot command my spirit. Nobody can command my spirit. Mi nimezunguka makanisa kwa waganga, I will go mpaka mtu anakuambia imetosha. Mpaka nikaamua kujisimamia mimi hivi vile nilivyo. Nobody can command my spirit unless we do transmutation. Na ndio maana nimechukiwa tokea mdogo, mimi hata sina marafiki, hata familia, because God ordained me. Mimi Mungu alikuja if you listen to my story back then huko, mimi nimezaliwa na kipawa changu, karama yangu. And that's why kanisani inakuwa ni ngumu sana mimi kwenda kanisani kukaa hivi, maana the domination ambayo ana control iko kwenye kanisani. Mtu anataka kukudominate. Someone wants to put hands for you kwa kichwa chako, akusukume, akufanyie nini. Wewe umeingia kujiombea, because mimi hakuna mtu atanishika mkono aniombee eti nifunguke. Mimi mwenyewe ni nijiombee, ninafunguka hapo hapo. Na kuna watu wenzangu ambao wako hivyo, wako hapa ndani. Na ndio maana huwa naambia watu alignment. Ikiwa wewe ni mtu wa aina hiyo na umezunguka makanisani kwenye anga mbalimbali umeshindikana, karibu sana. Ukiwa unahitaji kujua utatembea vipi ili kujiinusha, karibu sana, nitafute nambari yangu ya WhatsApp iko kwa profile, nitafute huko, tutasaidiana. Kuna watu wanahangaika huku kule, umezunguka makanisa karibu 100, hakuna mwelekeo, unaambiwa hii, unaambiwa hii, wanashika tu juu juu. Kuna watu nyinyi wenyewe mnafaa kujifungua, si mtu akufungue, because kipawa chako ama kibali chako, whatever you've come to do here on earth, umekuja kupindua a certain system. Na mtu kukutoa ama kunena kwenye spirit yako is impossible because you are from another dimension. Hiyo ndio watu hawataki kuelewa. Jaribu sana kama wewe ni mtu wa kuzunguka makanisa, makanisa umezunguka mpaka umechoka. Ukipatana na hii video, ukiwa unahitaji usaidizi, ukiwa unahitaji dada, mimi nahitaji ABCD, nambari yangu ya WhatsApp iko kwenye profile pale. Karibu sana. Karibu sana. Nakumbuka nilisema unaponitafuta mimi si kazi ya kanisani, sifanyi kazi ya free. Nadhani umenielewa. I hope umenielewa vizuri.